Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia, Mange Kimambi bwana ameweza kumjibu Diva the Boss. Baada ya Diva the Boss bwana kuwa nimekuletea video zake nyingi tu ambazo kaweza kuziposta akiwa anamchamba Mange Kimambi, anamchana Mange Kimambi, na mimi bwana nikawa mwepesi kukusogezea kila kitu. Sasa Mange Kimambi bwana ameamua kumjibu Diva the Boss. Sasa amemjibu Diva the Boss baada ameposti hapa, hizi ni voice za Diva the Boss bwana akizungumza na mwanadada ambaye alibakwa jamani, na mwanadada ambaye alibakwa na mume wake Diva the Boss ambaye ni Abdul Razak. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi ameposti hiyo voice, tumsikilize hapo, alafu nitakusomea kitu ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika.
Na mimi ni
Nilikuwa nimebaka nikawa na mimba, nikasema ngoja nikapime, nikaambiwa sina mimba. Nilipopima nikasema "Ah, sasa nikimwambia dada yangu haina haja, maana atanigombeza." Nikasema acha tu.
Na sio wewe tu, hizi stori za yeye kubaka sio wewe tu, wanawake wengi mimi wananiambia, wafanyakazi wa ndani, msichana wangu wa kazi mwenyewe alisema alitaka kumbaka huko kwao Arusha, alikuwa na kesi hiyo hiyo, na wanawake wengine wengi ambao wanaenda kutibiwa kwake wananiambia stori hizi hizi, anawabaka, anawaingilia kinguvu. Sasa wewe, mimi nimeambiwa kabisa kwamba wewe umesema mwenyewe kabisa kwamba nina mimba ya Abdul.
Nilikuwa najisikia vibaya, sawa, nilituma message sawa, sikatai. Nilikuwa nimebaka nikawa na mimba, nikasema ngoja nikapime, nikaambiwa sina mimba. Nilipopima nikasema "Ah, sasa nikimwambia dada yangu haina haja, maana atanigombeza." Nikasema acha tu.
Na sio wewe tu, hizi stori za yeye kubaka sio wewe tu, wanawake wengi mimi wananiambia, wafanyakazi wa ndani, msichana wangu wa kazi mwenyewe alisema alitaka kumbaka huko kwao Arusha, alikuwa na kesi hiyo hiyo, na wanawake wengine wengi ambao wanaenda kutibiwa kwake wananiambia stori hizi hizi, anawabaka, anawaingilia kinguvu. Sasa wewe, mimi nimeambiwa kabisa kwamba wewe umesema mwenyewe kabisa kwamba nina mimba ya Abdul.
Nilikuwa najisikia vibaya, sawa, nilituma message sawa, sikatai. Nilikuwa nimebaka.
So hicho ni kipande kifupi cha sauti ya Diva the Boss ambacho Mange Kimambi kaweza kuposti akiwa anazungumza na mwanadada ambaye alikuwa amebakwa na Sheikh Abdurazak Salum, na akawa amedai kwamba alianza kujisikia vibaya, so akawa anahisi kwamba yuko na ujauzito na akawa ameenda hospitalini, lakini akaambiwa hana ujauzito. Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba nasikia Miss Delulu kapaniki huko sababu nimemharibia keki yake ya nyumba fake na kujua nyambafu kabisa. Unafanya kazi tokea enzi askari wanavaa kaptula mpaka leo hata kiwanja huna. Gari yenyewe unaendesha Crown tena ya mkopo wa kazini. Loveness na kujifanya matawi kote. Mwaka 2023 unaendesha Crown ya mkopo, unakaa kwenye apartment ya msaada. Serious? Alafu eti oh, mimi ndo mwanamke pekee ninayelipwa mshahara mkubwa kwa watangazaji wote. Anasema kwamba mwanamke pekee unayelipwa mshahara mkubwa kwa mapresenta, hata pakulala unapata kwamba hata pakulala ni msaada na kojoa. Anasema kwamba unaita media ndani ya apartment ya mtu unajitia ni kwako. Hivyo unajua Diva the Boss una matatizo ya akili wewe. Nasubiria siku ya kuhama kwenye hiyo apartment, utakavyotengeneza story mpya. Oh, nimeona I need more space. Kumbe mwenye apartment kachukua apartment yake. Anasema kwamba na mijitu ya Insta inakuamini eti una rent apartment da village. Presenter wa radio aka afford apartment ya 2500 per month. Mshahara wako tu haufiki dola 2500. Anasema miradi yayo mwenyewe yuko hapo kwa sababu yuko na diri la kuadvertise. Anasema sasa wewe kigagula mwenye fake name unaendesha Crown ya mkopo ndo uka afford da village. Ona wenzio kina Dida Shaibu ulioanza nao game Leo angalau wanacho cha kuonesha baada ya kuenyeka kwenye mamidia. Anasema leo wewe sasa mafanikio yako ni mawigi ya maplastiki yaliyokakamaa kama stiliwaya. Anasema kwamba ila Mungu Bwana alijua kukupa mume unayemdeserve. Anasema eti umemshindwa Abduli, umehamia kwangu. Kati yangu mimi na wewe nani kamshinda Abduli? Anasema uko so desperate na ndoa mpaka unaendelea kuishi na mwanaume anabaka mpaka mahouse girl wako, anabaka wasaidizi, anabaka na bado unang'ang'ana naye. Mganga hana steam na wewe. Anasema ndo maana anaosha rungu yake kwa wasaidizi wake na kojoa. Alafu mkome Fatuma, mkome Fatuma wewe. Anasema eti kafukuzwa kazi kwa ajili yangu. Huna akili wewe. Yule mwenzio kawapiga mabilioni pale, wamekuja kustuka toilet. And by the way, hana product zozote huyo Diva the Boss zinazokuja next week. Achaneni naye huyo. Anasema kwamba she is delusional. Anasema hizo product ziko in her head, just like the gorofa aliyowaonesha. Anasema kwamba it's all in her head. Alafu mambo ya wazazi mnayaanzaga wenyewe. Nikianza kumtukana mzee Malinzi hapa nitaonekana mimi ni mbaya. Nyambafu kabisa. Nyumba sio yako, hana nyumba, huna nyumba wala kiwanja sehemu yoyote nyau wewe. Ase tulionayo hapa duniani ni mawigi ya plastiki. Bye Miss Delulu.